Na kama madhabahu iko na nguvu kiasi hicho, chochote unachofanya tuanzie na wapi? Madhabahuni. Mungu, niko na vijana wanne, nimekuja madhabahuni. This is my sacrifice. Naomba watoto wangu kama Ayubu alikuwa anafanya. Maandiko yanasema Ayubu anaenda madhabahuni asubuhi na jioni kwa ajili ya watoto wake. Na anasema, Mungu, watoto wangu, watoto wangu. Maandiko yanasema alikuwa anawaendea madhabahuni ili yeyote akikosea, hata kama ajui, hiyo sacrifice imsimamie asipate pigo. Amen. Uko hapa, watoto wengine wako Nairobi, wengine wako shuleni. Do you know kinachokuja kwao saa hii? Hauna habari. Watoto wako saa hii wanacheza kwa barabara, gari inakuja, hauna habari. Siku moja nikapita hapa na gari, kufika hapa Nyakoi nikapata mtoto wa shule amelala kwa barabara, amekufa. Saa hiyo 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 watoto warudi shule saa 8, gari imemkanyaga, na walikuwa mapacha, mmoja akabaki, mmoja ameenda. Amen. Do you know where your children are? Do you know where your husband is right now? Unajua mke wako ako wapi saa hii? Lakini kwenda madhabahuni kwako inazuia, itazuia mengi ambacho hujui. That is why we go to the altar, ili chochote ambacho kimepangwa na hatujui, sacrifice yetu itapangwa mara moja. Bwanako akiwa anadaiwa na mwanamke mwingine ambayo si wa ndoa, ukienda madhabahuni, hata iende Kericho, aende Nairobi, ako salama because ushaenda pale. Unadai tu familia yangu, watoto wangu. Kuzaa watoto 10 na ni wabangi na ni wa ulevi, chang'aa, hasara na ni aibu.